Kimekuwa na furaha kweli kweli. Hebu tupeni nini kinachofuata baada ya hapa na namna mchezo ambavyo umekwenda.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa hiyo ambalo limetokea leo. Simba Sports Club leo imechezesha Simba B ndio ilianza kipindi cha kwanza. Ni yani watu ambao wanakaa benchi. Kipindi cha pili tukachangaza Simba A na B ambayo ilikuwa ikai benchi. Simba B ikapata magoli mawili kipindi cha kwanza, Simba A ikapata ikachanganywa na Simba B ikapata goli moja kipindi cha pili. Sasa basi, Simba Sports Club mwaka huu tunadhamiria kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Watu wasiangalie matokeo yaliyotokea juzi, yale ya Kayoko yale. Kwa sababu yale mambo ya juzi yale sio mambo ya Yanga, ni ya Kayoko yeye kama yeye. Maamuzi yake yeye kama yeye ndio ametufikishia pale. Kwa hiyo leo hii tumekuwa na gap la pointi 5 kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye katuharibia plani. Leo hii tusingehesabu kwamba sisi, leo tungehesabu sisi tunaongoza ligi. Ile tunashindwa kuongoza ligi kwa sababu ya maamuzi ya mtu mmoja ya mechi ya dabi ambayo tuharibia dabi yetu. Sio upande wetu, tuliharibu hata upande wa Yanga.
Kwa nini Kayoko mnamlaumu sana ukizingatia yeye alifuata sheria na taratibu za uchezeshaji wa mchezo kati ya Yanga na Simba katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, na hatimaye maamuzi aliyoyafanya yakaifanya Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliingia kwa uhalali, lakini nyinyi mashabiki wa Simba mmeonekana kumlaumu sana Kayoko, kulikoni?
Ubao ungebidi uandikwe 2-1. Ile ilitokea maagizo yake ama maagizo ama maamuzi yake au mambo ya kuambiwa au vikao vilivyokaa ndio tufikishia mechi ile.
Ndio.
Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ile sisi ilistahili iwe 2-1. Kidonda kile mpaka sasa hivi sisi tunacho moyoni hakijaisha. Na bado tutaendelea kulalamika mpaka tuone yule bwana. Na mimi nitashangaa bodi ya ligi kama watampa mechi za kuchezesha. Yule hata daraja la tatu hastahili kuchezesha. Hafai kuchezesha ligi. Maana alichofanya siku ile amefanya kitu ambacho ni cha kikatili na ametupa maumivu makubwa ambayo mwaka huu hata uisha tutasahau. Alichofanya kitu kibaya zaidi siku ile. Ndio maana leo hii ninavyokuhadisia mimi ni kwamba roho inavyoniuma sio mimi tu, ni wana Simba wote. Hii mechi leo tunajua tutashinda tu. Lakini shughuli ilikuwa siku ile ya dabi. Siku ile ya dabi ndio kwa mambo yote. Maana mahesabu yetu tulipigia mechi ya dabi lazima tuwahukumu. Na ukiangalia ball police tulikuwa tunaongoza sisi. Na kama kuubonda sisi ndio tuliubonda mwingi siku ile. Hata mtu aliyekuja kipindi cha kwanza ukimwambia kipindi cha pili tulifungwa atashangaa kwamba mlifungwaje, maana nyinyi mlikuwa vizuri kuliko Yanga Afrika. Yanga Afrika siku ile hakuwa vizuri. Ndio maana kila siku nawaambia Yanga amedrop, ila watu wataka kukubali hiyo kitu. Yanga ameshuka. Yanga anacheza na Basrad. Yanga anacheza na Mamelodi. Sio huyu unayemuona. Kasi ya Yanga anayefahamu mimi sio ninayoiona sasa hivi.
Unasemaje Yanga amedrop ukizingatia Yanga hivi sasa hawajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa?
Nisikilize ndugu yangu, mechi ya juzi ni ya mtu aliyeamua, sio mpira. Penalti mbili zilikuwepo. Ndio maana kwamba mpaka leo bao ungesoma 2-1. Yaani maagizo ya mtu ama kutumwa ama mahaba yake ndio yanasababisha ile mechi tukapoteza. Mechi ile ilikuwa ya kwetu sisi. Mechi ile ilikuwa ni iwe 2-1. Ndio maana goli lao mimi sijaikataa. Goli lao mimi sijakataa. Ile goli lao ni sawa lakini kwa 2-1. Pili, kujua referee yule kwamba hafai. Hata sisi tulistahili mchezaji apewe kadi nyekundu. Mbona hakutoa?
Sasa hivi sasa kama
Na mbaya zaidi kinachoniuzi baada ya kupata ile goli akacheka. Si uhuni aliyofanya ule.
Sasa nyinyi mnataka kuchukua maamuzi gani ikiwa yeye tayari
Bodi ya ligi tunawaagiza tena bodi ya ligi wafanye wanavyofanya. Yule hastahili kuchezesha ligi hata ligi la tatu. Hastahili kucheza hata mpaka ligi la tatu hastahili. Kayoko kitu alichofanya afanya ukatili mkubwa. Haya mambo ndio juzi umeona mechi ya FC Lupopo. FC Lupopo pamoja na mechi ya Mazembe. Mazembe washabiki wao wameng'oa viti. Watu wamepigana kwa sababu ya matokeo ya kikatili kama yale ambayo marefari wanafanya upuuzi kwenye mechi kubwa kama zile. Mechi kama ile inabeba hisia ya watu wengi. Leo hii tumekuja hapa, hii mechi tumekuja tunajua tunashinda tu. Mechi ilikuwa ile dabi. Kidonda mpaka sasa hivi bado ni kibichi. Bodi ya ligi tunawaagiza tena wahakikishe yule mtu asichezeshe mechi yoyote na iwe marufuku, na sio yule tu. Hata hao ambao tuweze mechi zetu, hata wale ambao tuweze mechi zetu wasichezeshe kwa ajili ya maagizo, wachezeshe kwa haki. Uchezeshe kwa haki utalalamika. Mbona si Yanga alitufunga goli 5 tujalalamika, goli 2 tujalalamika, goli 1 tujalalamika. Kwa nini ya juzi tunalalamika? Why? Kwa nini mechi ya juzi tunalalamika? Maana yake kuna maagizo ambayo alipewa yule referee na aliyatimiza, na watu sasa hivi wanafurahi, wanapongezana kwa kazi waliofanya.
Kuna wengine
Ila mimi nawaambia hivi, mambo haya yana mwisho. Hayataenda siku zote. Haiwezekani mpaka watu wanakufa kwa ajili ya uzembe wa mtu mmoja. Hii ni iwe mara ya mwisho na mwanzo, isijirudie tena. Sisi ambao tumekuwa staarabu, zamani tungeng'oa hata vile viti. Kama unakumbuka kuna mechi ambayo Tambo alifunga kwa mkono, tuling'oa viti sisi. Ila sasa hivi tumestarabika. Sasa hivi tunapeka malalamiko sehemu husika. Sehemu husika ndio wao wakachukua maamuzi. Kwa hiyo sisi ni wastaarabu.
Kwa hiyo turudi kwenye mechi hii ya leo. Mechi hii ya leo tumeshinda, lakini ukiangalia ushindi wa leo tumechezesha watu ambao ni kikosi cha pili. Timu ya kikosi cha pili walikuwa hawachezi. Kwa hiyo walikuwa na energy kubwa sana. Ukiangalia hao wengine first 11 walikuwepo mechi ya dabi, mechi ya prison, kwa hiyo walikuwa wamechoka sana. Wakasema tuanzishe wachezaji ambao hawachezi. Bahati nzuri umeona mpaka half time tumepata goli mbili. Walipochanganya na wale ambao wanacheza first 11 ndio tukapata goli la tatu. Leo ukiangalia mtu kama Mutale, Mutale anarudi kwenye fomu. Mutale yule ambao tulikuwa tunamlalamikia, kwa nini kocha anampanga kila mechi? Anaonekana ana gain siku inavyozidi kwenda. Acha hivyo, hata Mukwala. Mukwala muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Sio huyo tu, Akajefa. Akajefa muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Sio huyo tu, mwangalie Sambi. Anaonekana kwamba kuna kitu anafanya, anaongeza. Mwangalie Karabu yule bwana. Naye muda unavyozidi kwenda, hawa watu wanahitaji muda. Kuna wachezaji wanapokea haraka haraka na kuna wachezaji wanaenda taratibu. Hii ni bonge ya timu. Hii timu kubwa mno. Watu Simba waipe muda, wana Simba waamini timu yao. Kingine ambacho nataka kuambia wana Simba, Simba hii ninavyoiona ikiendelea kupewa muda, maana sisi tunajenga timu na timu inatakiwa ishinde. Vitu hivi viwili. Tunajenga timu huku inatakiwa ishinde. Mimi Simba hii naiona fainali itakuwa Zamalek na Simba kombe la shirikisho. Cairo na Dar es Salaam. Simba anachukua ubingwa kombe la shirikisho. Na NBC ninavyokuambia mimi NBC kwa Simba hii ikitulia hivi hivi NBC tunachukua. Mbona Yanga tuliwazidi mpaka wakarudi nyuma. Kipindi cha kwanza kama uliona Yanga walicheza dakika 15 kipindi cha mwisho tu. Muda wote Simba walikuwa na ubonda wao. Kwa hiyo nasema maamuzi ambayo yalikuwa ni ya referee ndio leo tuua mpaka leo machungu ambayo tunaendelea kuwa nayo. Yeah.
Mmeonekana mna hasira sana kwa kile ambacho kilitokea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini lile limeshapita. Nini mnachotaka kukifanya? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wanatamani referee atakayechezesha dabi kati ya Simba na Yanga basi awe anatolewa nje ya Tanzania, kwa maana ya mataifa yote yale ya Kiafrika, ili aweze kuchezesha mchezo huo. Je, hiyo itakuwa solution ama suluhu ya kudumu kuepuka kuhujumiwa katikati ya mchezo?
Hii si hatujafikia level hiyo. Egypt ndio wamefikia level hiyo kwamba marefari wanachukua Spain wanakuja kuchezesha. Sisi level hiyo haijafikia. Mbona goli 5 tulikuwa pole, goli 2 maana tuliona ni uwezo. Leo hii sisi tunalalamika maana tumeonewa. Mtu ukionewa lazima ulalamike. Ukichezesha haki hakuna mtu atakayelalamika. Mbona tumefunga goli 5, tumefunga goli 2, tumefunga goli 1, hakuna mtu aliyelalamika. Kila mtu kakubali, tukasema tu uwezo wa wachezaji. Yanga wana timu nzuri wametufunga. Hii ya juzi imeonekana Yanga wamedrop, Yanga wameshuka kiwango. Mtu asikudanganye, ila maamuzi ya mtu mmoja ndio sio leo tuamusha. Wewe angalia bonge la timu. Hii Simba iliyocheza hapa ndio Simba ambayo inakaa benchi. Uliona kipindi cha kwanza. Angalia mpira ulivyobondo hapo. Angalia ile kipindi cha pili. Simba hii ni bonge la timu. Tunahitaji muda na watu wawe na subira. Tuna bonge la timu mwaka huu.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana siku ya leo.